How are you? Ni? Good evening, good afternoon, good morning, wherever you are. Watu wangu uko aje? Watu wao wa power. Mko salama? I'm also doing well. Yeah. Unajua sio kila kitu tuna complain. Sio kila kitu tunapea doubt nini? Tunapea doubt. Benefit of doubt. Now, the new officer is big like giants. Let me give you benefit of hope. Benefit of hope. On one side, I may agree with this guy that they can't arrest IPOA man, the fake IPOA man. But mimi tusikue tumemwamini sana, manake sijai muona. Manake mimi najua whoever working with Senior Dave, kama ni mtu mzuri lazima fall into trap, lazima apitie shida. Kama ni mtu mzuri ambaye hataki hongo, hiyo kawaida, atatafutwa, atafutwa na njia yote hadi apewe hongo. Lakini tuombe Mungu, Dave alitoa dhabihu. We hope, let's hope for the best that everything itakuwa sawa. Na yule mtume alikuwa anaongea na Senior Dave pale mlimani. Why can't you join Senior Dave? Tembee na yeye kila mahali venye mtume alitembea na Rafa hadi Kisumu. Yule mtume wa Rafa alina, lakini nilikuwa namwamini kabisa. Kila mahali wanatembea anaenda na Rafa. Kila mahali wanatembea na Rafa. Sasa YouTube ya Dave huyu haonekani. Nasema drop the Baasa, Duncan go. Nicholas go. Leave King David. Hizi vitu zinakaa tu kama kipindi ya kweli. Ati leave King David. Sasa hizo ni nini unasema? We Dave, hata ufanye bila mtume. Huyu mtume wako huyu hata nisimwamini mimi. I don't trust huyu mtume. Hata mahali alafu mtu alikuwa ananiambia ati nitajikuna siku moja. Ati nitachapwa. Nyinyi mna believe itazie haziko bwana. Nitachapwa na nani? Nitachapwa na nani sasa? Mimi nichapwe? I trust in God bwana. Nitachapwa. Sasa nachapwa na nani surely? Unachapa mwenye chapiki. Okay. Senior Dave, let's pray for Senior Dave so that kwa sababu alishatoa dhabihu, we hope everything sasa ataendelea kufanya itakuwa soft. But to make it worse, pale mtume alisema bado atampea majaribu ingine aone kama ako wise. Unaona? So Dave, usisahau na hiyo jumbe ya kwamba uliambiwa utapewa temptation nyingine ili uone, maanake ulisema ati King David, lakini nyinyi mko na upumbavu kweli. Ati King David. Hey. Ay, ale, le, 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 le. Okay. Mimi for the first time huyu ofisa amekuja hapa kusaidia Senior Dave. I can give him a benefit of hope kwa sababu he can do it. Tuombe tu Mungu kamati ya roho chafu isiingie kwa roho yake, anza kutaka pesa, afanye nini, vitu kama hizo. Sasa vitu zimekuwa aje? Sasa hii instead of mimi Senior Dave angepata medi yake, hata si singekuwa na shida na mtu mwingine, singekuwa na shida kabisa na mtu yoyote, lakini medi hajapatikana. Hiyo ndio inanipea wasiwasi, hiyo inanipea wasiwasi kabisa. Maana yake yule msichana alikuwa innocent, alikuwa innocent, alikuwa innocent. Saa tujui yako wapi, but let's hope for the best that manake ndiye pia zitafuta huyu msichana yake kama hana means of transport, lazima kuwe na gari lakini sasa kutafuta hii harakati ya kutafuta hii gari, do you think yake atapata yake yule msichana atapatikana? What is this? This need to be repaired. Haki ya huyu msichana atapatikana lini?
Mimi naona kama huyu jamaa anajiita Charles, naona kama mavingumu amemzingira na uchawi, lakini siku yako itafika. Na Dave is the winner. Dave is going to win. Is going to win. Is going to win. But the new officer, maybe tunaweza tuombe Mungu tupate mtu ambaye anafanya kazi kama Fred. Let's just hope for the best that we can get someone who is working like Fred. Yeah, maybe we can get. Mimi sasa nimeogopa hawa watu wamenona nona, nimewaogopa sana. Nimewaogopa sana. Lakini it's fine.